Yaani mimi sehemu hii nimepafurahia sana na imani kabisa yani nitaishi bila shida yoyote na hakutokuwa na mizozo yoyote kwa sababu naona sehemu yenyewe imetulia, wapangaji wametulia, wanashukuru sana.
Hamna shida, yani hapa maji yale pale unayatumia, kamba anika tu kama kawaida.
Sawa sawa.
Sawa eh? Eh.
Basi mimi nashukuru mzee wangu sana.
Haya, ngoja mimi niende kwenye mihangaiko yangu, tutaonana baadaye.
Ah, basi sasa hapa choo umesema ni pale.
Eh. Choo hiki hapo. Eh.
Ah, basi asante sana mzee wangu.
Hamna shida, hamna shida.
Ina maana hata jiko nitapatia hapa.
Ah, jiko tena. Haya, basi sawa baadaye.
Bwana. Ah, mzee wangu.
Haya. Eh, hapa lazima nipafanye yani bora kuogelea yeye hapa. Oh no! Nani kaweka pazia kwenye banda la kuku? Yes. Hebu naye Marebeka na mbwembwe huyu. Ah. Yaani
Ah, mzee wangu.
niambie.
Ah, mzee wangu za saizi bwana.
Salama.
Ah, mzee wangu nilichofurahia kwanza, yani pametulia, alafu mchana hamna joto kabisa kwenye hichi chumba mzee wangu.
Eh.
Ah, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Unashukuru nini?
Ah,
Mimi hili ni banda langu la nafugia kuku humu ndani. Vipi?
mzee wangu umenisahau mimi Ommy, asubuhi hapa nimekupa hela ya miezi 6 ukaniambia nikae kwenye chumba hichi na nilichofurahi zaidi choo kisafi kila kitu mzee, nimefurahi sana.
Umenipa mimi hela ya miezi 6 asubuhi wewe.
Mzee wangu si nilikuwa tupo hapa tunaelewana, nimekupa hela ya miezi 6.
Hili ni banda la kuku. Miezi 6 ya wapi umenipa mimi? Wewe usikia hata kuku hao wanawika huko.
Mzee wangu, huyu kuku anakaa kati umenipangisha mimi hapa asubuhi.
Ni banda la kuku, nafugia kuku humu ndani humu.
Mzee wangu labda umechanganya au ni kule. Hapa mimi umeniweka asubuhi.
Sikiliza, sikiliza wewe mbwa wewe. Nisikukute ndani, yaani nisikukute na hela narudi. Kuku wangu Marebeka, ingiza kuku ndani.